Moja mpaka milioni 1 kupitia akaunti yako ya benki NMB. Lakini pia tunao maafisa mikopo wapo kwa wale ambao ni wajasiriamali, umekidhi vigezo. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano imeanza pale ambapo inaishia, inashirikiana na wadau, na mdau mkubwa namba moja ni benki NMB. Tunakuchukua pale serikali ilipoishia, tunakukuza zaidi katika idara yetu za mikopo. Nitawapa fursa, tunayo timu ya kutoka idara mbalimbali za mikopo wataweza kutoa hiyo elimu NMB. Lakini pia tunao baadhi ya stafu, sisi tumeshirikiana, tuna stafu kutoka tawi la Mlandizi. Naomba Mlandizi wote mpunge mkono mlipo. Tunao wenzetu kutoka tawi la Kibaha, NMB tawi la Kibaha, tunao wako pale. Lakini pia tunao NMB tawi la Chalinze. Chalinze tumefanya hivyo kwa sababu sisi matawi yetu yote tunashirikiana, na kuna wajasiriamali ambao wengi wanatokea karibia na kwa Matias Kongowe, si ndio eh? Kwa hiyo kama wako hapa, lakini pia kuna wajasiriamali ambao labda kupata huduma kwao karibu zaidi, tawi la karibu ni Chalinze. Ndio maana tumeleta pia na timu ya Chalinze. Kile utakachokizungumza, kile ambacho takuwa tumekupa elimu ukaona wapi pa karibu kuweza kupata hiyo huduma iweze kukufikia kirahisi zaidi. Sambamba na hili, tunao afisa mahusiano kutoka NMB kanda ya Dar es Salaam ambaye yeye ni meneja mahusiano kutoka NMB kanda ya Dar es Salaam idara ya kilimo, ambaye anaitwa Rebecca Kwayo. Naomba usimame wapungie. Yeye anatoka idara ya kilimo, mikopo yote ya kilimo. Sisi NMB kilimo tunasema ni kilimo, ufugaji na uvuvi, yote hiyo ipo katika idara moja. Kwa hiyo kwa wale wajasiriamali wanaofuga, kwa wale wajasiriamali ambao wanalima, tayari tuna mtaalamu hapa ulipo, tunakupa hiyo huduma na tunaweza kukuwezesha huo mkopo. Lakini pia tunaye meneja mahusiano kutoka NMB makao makuu anaitwa Rita Evarist. Yeye anatoka idara ya wateja binafsi. Kwa walimu wote wale ambao mnahitaji kukopa kupitia mfumo wetu wa ESS, wale ambao mnahitaji kufanya top up, ulikuwa na changamoto unashindwa, sisi kama benki NMB tayari tupo tayari kuweza kuwahudumia kwa kupitia hadhara hii. Basi ili nisipoteze muda sana, nimkaribishe mmoja ili muweze kumsikia na aweze kutuelekeza jinsi gani ya kuweza kupata hizo huduma. Karibu sana Rita, nianze na Rita alafu baadaye.